Bunge sasa tuangalie kama virusi vya korona vimefika huko ama namna gani. Mtazamaji, kuna hofu sasa kwamba huenda zaidi ya wabunge 30 wamepatikana na virusi hatari vya COVID-19. Hii ni baada ya kupokea matokeo yao hii leo kutoka kwa Wizara ya Afya. Na ijapokuwa spika wa Seneti Ken Lusaka alikataa kuthibitisha iwapo ni ukweli au la, alishikilia kwamba kila mbunge aliyepimwa wiki jana alikabidhiwa matokeo yake kisirisiri na kwamba ni mwenyewe tu ambaye anaweza kujitokeza kubaini mbivu na mbichi. Mwanahabari wetu wa masuala ya siasa Chris Thairu anatuarifu zaidi.
Kulingana na gazeti rasmi la serikali, bunge la kitaifa lilistahili kufanya kikao maalum hapo kesho ili kuidhinisha mapendekezo ya rais kuhusiana na suala la virusi vya COVID-19 ili kuwakinga Wakenya kiuchumi kutokana na madhara ya virusi hivi. Vilevile bunge la seneti, lakini haya sasa hayatafikiwa wiki hii.
After consulting with my colleague in the National Assembly, we said maybe we put also on hold the plenary session so that we then look at how we can transact business, maybe using new technology, new ways, because we're also conscious of the fact that this coronavirus is real, and we also want to take very serious precautions so that we don't get infected or we don't also get maybe members or whatever affected by it.
Na sasa ripoti kutoka bunge zinaibuka kuwa huenda zaidi ya wabunge 20 wameambukizwa virusi vya COVID-19 baada ya kupokea matokeo yao hii leo. Japokuwa matokeo hayo bado ni siri, ripoti za kuaminika zinakiri kuwa wabunge waliopatikana na virusi hivi ni baadhi ya wale waliosafiri kutoka Uingereza kwa shughuli rasmi.
Testing was voluntary and this is very confidential. The doctors give results to individual members who went for the testing. For example, I can only talk about myself because I did the testing here, plus my security and my family. So I know my result that I'm negative. But for the rest of the members who have done the testing, they are being given their results as individuals. So the only person who would know is the individual who was tested and the Minister of Health. I cannot speculate, I cannot say this has happened.
Mbunge wa Rabai William Kamoti tayari yuko katika karantini baada ya kupatikana na virusi hivyo. Inadaiwa vilevile Kamoti alitengamana na baadhi ya wabunge wenzake kabla ya kuugua maradhi hayo. Na sasa wabunge wanatafuta njia mbadala ya kuendesha shughuli zao bila kuonana ana kwa ana. Kulingana na seneta wa Kilifi Stewart Madzayo, ni muhimu sana tubadilishe sheria za bunge kutuwezesha kutumia teknolojia. Mfano, kwa sasa tunafaa kuwa na uwezo wa kufanya vikao vya bunge kupitia tovuti na labda hata mitandao ya kijamii, kwa sababu hatuwezi kukaa bungeni jinsi tulivyozoea kutokana na janga hili la virusi vya korona.
Some of the proposals are, for example, Zoom. Yes, like I said yesterday when you used the Zoom, it worked very well because all members of the house business were able to communicate and were able to transact business. So that is one of the measures that we are putting in place. We are also looking at mechanisms of how voting can also be done without necessarily all of us meeting together.
Wakati huo huo, waziri wa fedha Ukur Yatani amewataka wabunge kuharakisha shughuli ya kuidhinisha sheria ambazo zitawasaidia Wakenya kupambana na hali ngumu ya kiuchumi nchini. Chris Thairu, KTN News.